Ambao tunaenda kujifunza neno la Mungu. Somo la leo linasema kiingiacho sio najisi bali kitokacho. Mwambie jirani yako, kiingiacho sio najisi bali kitokacho.
Kiingiacho sio najisi bali kitokacho.
Amen.
Amina.
Basi mama utaenda kunisomea katika Biblia hapo katika Mathayo 15 huo mstari wa 11 umewekewa alama hadi ule wa 12. Tuone Biblia inasema nini.
Maandiko yanasema,
Maandiko yanasema, sikilizeni mfahamu,
sikilizeni mfahamu, sio kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi,
sio kiingiacho kwa mtu ndicho kinachomletea mtu unajisi,
bali kitokacho kinywani ndicho kimtiacho mtu unajisi.
bali kile kitokacho kinywani ndicho kinachomtia mtu unajisi.
Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia,
Ndipo wanafunzi wake wakamwendea wakamwambia Yesu.
wajua ya kuwa Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa.
Waliposikia wale Mafarisayo lile neno, walichukizwa nalo. Haleluya.
Akajibu akasema,
Akajibu akasema,
kila pando asilolipanda Baba yangu
kila pando asilolipanda Baba yangu lazima ling'olewe.
wa mbinguni litang'olewa.
Amina. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ule mstari wa mwisho pale anasema kila pando ambalo hajalipanda Mungu lazima ling'olewe. Haleluya.
Amina.
Kila pando ambalo hajalipanda Kristo lazima ling'olewe. Lakini hapa juu anasema utambue kwamba somo linasema kiingiacho sio najis bali kitokacho. Haleluya.
Amina.
Katika kile kitabu cha Mathayo 15:11 hadi 12, Yesu alikuwa anazungumza na wanafunzi wake. Sio chakula kinamtia mtu unajisi, amen. Sio kile kiingiacho, maana kile chochote unachokula sio ndio kinachomtia mtu unajisi, bali kile kitokacho. Alikuwa na maana gani? Kwamba vyakula haviwezi kukufanya wewe ukose ufalme wa mbinguni. Na nyama sijui haiwezi kukufanya wewe ukose ufalme wa mbinguni, wala kuku haiwezi kukufanya wewe ushindwe kuingia ufalme wa mbinguni. Sijui pweza, sijui nguruwe, eti kwa sababu hauruhusiwi kula, ukila itakufanya ushindwe kuingia ufalme wa mbinguni. Amen. Biblia inasema kwamba vile vitokavyo sio viingiavyo. Amen. Tutasoma na hapa chini utaelewa vizuri. Anaeleza kwa ufasaha kabisa kwamba vile viingiavyo maana ni vyakula, maana unaweza kula chakula, unaweza kula maepo manini, lakini hivyo haviwezi kukufanya wewe ukose ufalme wa mbinguni. Amen. Lakini anasema vile vitokavyo, tafsiri yake ni nini? Kwa maana yale yatokayo ni maneno mabaya katika moyo. Anasema hapa tukisoma katika mstari hapa chini unaona anasema hivi, chakula ni kwa ajili ya mdomoni, mdomoni kwa ajili ya tumbo, tumbo kwa ajili ya chooni, lakini si kwa ajili ya maneno. Maneno huku yanakaa maneno mabaya, roho chafu zinakaa moyoni, maroho ya kumwasi Mungu yanakaa moyoni, machukizo ya kumchukiza Mungu yanakaa moyoni, mtu unajisi wa kumchukia na kumsema na kumsengenya mwingine yanakaa moyoni. Amen. Lakini utakatifu huo ndio utamfanya mtu aingie mbinguni, tafsiri ya Kristo aliyokuwa anazungumza. Amen. Tafsiri ya Yesu kwamba mtu mtakatifu ndiye ataingia mbinguni, si vyakula. Amen. Bali mtu atapolinda moyo wake. Kuna sehemu moja katika Mithali inasema linda moyo kuliko vitu vyote ulindavyo, maana huko ndiko zinakokaa chemichemi za Kristo zitazomfanya mtakatifu kwenda mbinguni. Haleluya.
Amina.
Sijui kama unanielewa mtakatifu wa Mungu.
Amina.
Sijui kama unanielewa. Unanielewa, punga mkono namna hii.
Amen.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sio chakula wala sio vyakula. Amen. Vyovyote vitavyofanya wewe ukose ufalme wa mbinguni, bali maroho mabaya yaliyo moyoni, uuaji, usengenyaji, roho za kumchukiza Mungu, za kutofuata sheria za Mungu. Maana uasi wowote unaanzaga moyoni kwa mtu. Anasema jambo unapomuona mtu limetokea katika nje, maana hili jambo halikuanza kikawaida kawaida, hili jambo lilianzaga moyoni. Amen.
Amina.
Jambo lolote linalotokea katika mwili mpendwa, maana halikuanzaga tu likaja likatokea from one, yani likatokea tu. No, yani kwamba hili jambo lilianzaga moyoni. Amen. Moyoni kule vilikaa vikao, kuna mazungumzo yaliendelea kati ya mtu huyu na ule moyo wa uasi. Sijui kama unanielewa.
Baada ya hapo huyu mtu anaenda kutekeleza ule ubaya, lakini ubaya huyu wa mtu huyu au kuanzia nje, no, ulianzia ndani ya moyo. Huku ndiko Mungu anasema linda sana moyo kuliko vitu vyote ulindavyo. Amen.
Amina.
Amen. Hebu soma katika kile kitabu cha Mathayo 15 ule mstari wa 17 mpaka ule mstari wa 20.
Maandiko nasema
Maandiko hayo sasa yanasema,
hamjafahamu bado
hamjafahamu bado,
ya kuwa kila kiingiacho kinywani
kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kikatupwa chooni.
hupita tumboni kikatupwa chooni? Bali vitokavyo kinywani
Anasema bali sasa vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo hivyo sasa, hivyo ndivyo vinavyomtia mtu unajisi.
vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya,
Kwa maana moyoni huku yanatoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wizi, ushuhuda wa uongo na matukano.
uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Hayo ndiyo yamtiayo mtu unajisi.
Hayo ndiyo yamtiayo mtu najisi.
Lakini kula kabla ya kunawa
Yesu anasema, lakini kula pasipo kunawa mikono
mikono hakumtii mtu unajisi.
hakumtii mtu unajisi. Haleluya.
Amen.
Anasema ule mstari wa mwisho pale, anasema lakini kula huyu mtu bila kunawa mikono hakuwezi kumtia mtu unajisi. Amen. Yaani hata ule wewe bila kunawa mikono, lakini hakumtii mtu unajisi. Yaani wewe kula na tumbo lako sawa kabisa hata bila kunawa. Lakini anasema hamjajua tu kwamba katika ile Mathayo 15:17 mpaka 20, huyu Yesu anazungumza, anasema hamjajua tu kwamba vyakula ni kwa ajili ya mdomoni, mdomoni ni kwa ajili ya tumboni, na tumboni kwa ajili ya chooni, vinaenda chooni. Lakini pia anasema si vile vitokavyo, maana vile vitokavyo vinatoka moyoni. Kule moyoni yanakaa mawazo mabaya, kule moyoni inakaa chuki, kule moyoni yanakaa masengenyo, kule moyoni unakaa wizi na ujambazi, kule moyoni unakaa uharibifu, kule moyoni kunamchukiza Mungu. Aye, sijui kama unanielewa.
Amina.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Sema amen. Kwa sababu huko moyoni, ule moyo usipolindwa, shetani anafanya makao.
Amen.
Mtu kabla hajaokoka, moyo wake unakuwa ni pango la mnyang'anyi ambaye ni shetani.
Amina.
Huyu mtu atafanya chochote atachoongozwa na shetani, iwe ni wizi atafanya. Ndio anasema katika kitabu cha Isaya 61 anasema nimepakwa mafuta kuwahubiri watakatifu habari njema, kuwafungua vifungo wafungwa waliofungwa vifungo, sio na kuwafungua mateka waliokamatwa. Maana mtu unaweza kuwa anatembea chini ya ardhi lakini amefungwa vifungo, lakini yupo chini ya ardhi anatembea, hayupo jela kama hizi jela za dunia zilizofungwa. Maana kila nchi au tuseme kila mkoa kuna magereza kadhaa, sio? Lakini mtu huyo hajafungiwa kwenye magereza hayo, yupo tu, yupo free anatembea, lakini yupo ndani ya gereza. Amen. Mungu ananiambia katika kitabu cha Isaya 61 ananiambia amenipaka mafuta kuwafungua hao wafungwa vifungo na minyororo waliofungwa. Anasema vitokavyo sio viingiavyo. Kwa maana mtu anaweza kaa anatembea lakini yupo gerezani. Amen. Yupo gerezani, kwenye gereza lake ni gereza la ulevi. Hilo hicho kitengo anaweza akafanya vitengo vyote vizuri, lakini kitengo cha ulevi hawezi kuchomoka. Anaweza akafanya vizuri, akakukarimu, akakupenda, akakuonyesha my love love, lakini kwenye kitengo cha ulevi achomoki. Sijui kama unanielewa. Na mwingine ndio yupo kwenye kipengele cha wizi, atafanya mengine mazuri yote, lakini kwenye kipengele cha wizi, maana yupo kwenye gereza la wizi, maana hii ni roho inatakiwa ichomolewe, huyu mtu afanye kwa huru. Sijui kama mnanielewa, sijui kama mnanielewa. Lakini ukweli halisi kwamba Biblia inasema si najisi. Watu leo wanazungumza vitu vya ajabu ajabu. Sikiliza nikwambie, Agano la Kale ni msingi. Sikiliza nikwambie, Agano la Kale ni msingi. Na kama ni msingi, siku zote ndani ya nyumba, unaona hapa kama kwenye nyumba hii tuliyopo, nyumba ya Mungu, msingi umeshafukiwa chini, sio? Msingi umeshafukiwa.
Lakini tunachokiona ni kuta, sio? Kuta ni Kristo, kikuta ni Yesu. Kwa maana msingi unafanya jengo lililo juu ya ule msingi ukae imara, ukae vizuri, usiporomoke, wala hata yakija maporomoko, ukija upepo, ukae ukiwa imara, sio? Tafsiri ya kuwa kwamba msingi ni Agano la Kale, Agano Jipya ambayo ni Yesu ni kuta. Amen. Sasa Yesu anazungumza kule Agano la Kale walizungumza habari hizo kwamba kuna vyakula vya kucheua, kuna vyakula sijui waliweka hizo, maana Biblia inasema Agano la Kale watu walikuwa wanaenda kwa nini?
Kwa sheria.
Kwa sheria. Sema sheria. Sema sheria. Watu walikuwa wanakwenda kwa nini?
Kwa sheria.
Kwa sheria. Lakini alipokuja Yesu akaenenda kwa nini?
Kwa roho.
Kwa Roho. Na akasema heri waongozao kwa nini? Kwa Roho. Maana sisi leo tupo katika msingi wa kuta, tunafuata kuta ambazo kuta ambayo ni Kristo Yesu ambaye anasema tutaongozwa kwa nini? Kwa Roho. Na huyo Yesu ndiye anayozungumza, anasema si chakula kimtiacho mtu nini?
Unajisi.
Anasema chakula ni kwa ajili ya tumbo. Anasema ni kwa ajili ya mdomoni, kinaingia tumboni, kinaenda wapi? Chooni. Haleluya. Anasema bali ni mawazo mabaya yanaweza yakamfanya mtu awe najisi. Lakini pasi kula bila kunawa hakuwezi kumfanya mtu kuwa.
Najisi.
Haleluya. Sijui kama mnanielewa watumishi wa Mungu.
Amina.
Kwa maana najisi ni yule mtu aliyebeba mawazo mabaya moyoni mwake, aliyebeba chuki moyoni mwake, aliyobeba uasi moyoni mwake, aliyobeba mambo ya kumwasi Mungu moyoni mwake. Huyo ndio najisi. Amen.
Amina.
Mungu tusaidie sana.
Amina.
Kuna watu wameacha kuhubiri injili leo, wanahubiri juu ya vyakula, wanahubiri juu ya siku. Siku haziwezi kutusaidia sisi kuingia mbinguni. Sijui kama mnanielewa watumishi wa Mungu. Siku hata ukihubiriwa siku zote 800 sijui 900 kwamba siku sijui za kwa Mungu, hizo haziwezi kukufanya uingie mbinguni. Bali mtu akikuhubiria acha dhambi, ujitenge na uasi, hebu kimbia zinaa, kimbia uzinzi, kimbia wizi, kimbia ubakaji, basi huyo mtu amekuokoa katika shimo, maana amekufanya uingie mbinguni.
Amina.
Bali vyakula haviwezi kutusaidia tuweze kuingia ufalme wa mbinguni. Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu tusaidie sana.
Amina.
Sijui kama mnanielewa watumishi wa Mungu. Sijui kama mnanielewa.
Amina.
Tena hata mikono yako haiwezi kukufanya uwe najisi hata kila bila kunawa.
Amina.
Ukashinda toka asubuhi mpaka jioni ukaja ukaingiza mikono kwenye chakula kula, lakini haiwezi kufanya unajisi. Lakini moyo uliobeba mawazo mabaya, moyo uliobeba mawazo
Mabaya.
Mungu anasema huo ndio najisi. Amen.
Amina.
Ndio pale katika kitabu cha Isaya na ametuambia nimekupaka mafuta kuwafungua hao watu. Watu wanatembea amekamata na roho ya ulevi. Imemnapa kama kupe. Mtu anatembea imemkamata roho ya ukahaba, imemnata kama kupe. Lakini kanisani anaenda. Lakini madhebuni anafanya nini? Lakini kwenye misa anafanya nini? Lakini kwenye makanisa, kwenye dini anafanya nini?
Anaenda.
Lakini wizi umemkamata na sadaka na fungu la kumi anafanyaje?
Anatoa.
Lakini ile kupe ile roho iliyomkamata, yani huyu mtu yupo gerezani lakini yeye hajijui yupo gerezani.
Amina.
Wewe kwani gerezani ni nini?